Mtazamaji wa TBC1 pamoja na TBConline, bado tupo katika viwanja vya John Mwakangale kuhakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho unastahili. Na wasaa huu basi tumefika katika shirika la bima la taifa NIC, wenyewe wanakuambia jikave na NIC, lakini basi na shaka tutakufahamu ni kwa namna gani wanawakava sasa wakulima. Hapa nipo na Prosper Peter ambaye yeye ni afisa bima mazao na mifugo. Atatueleza kuhusiana na kile wanachokifanya, lakini ni kwa nini wapo hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Prosper, karibu sana. Wakulima, wafugaji, wavuvi mnawakava vipi na NIC?
Ndio, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Prosper Peter, ni mratibu wa bima ya mifugo pamoja na mazao. Shirika la Bima la Taifa kushirikiana na wadau wengine katika sekta ya kilimo, lakini pia kwenye sekta ya fedha, tuliweza kuzindua bima ya mazao mwaka 2019 na kuweza kuweka bidhaa zetu katika soko la bima, lakini pia kuweza kuhudumia katika mikoa tofauti tofauti na katika mazao tofauti tofauti, na tumeweza kuhudumia katika value chain ya pamba katika mkoa wa Simiyu, lakini tumeweza kuhudumia value chain ya mahindi pamoja na mpunga katika mkoa wa Morogoro. Lakini si hivyo tu, tumeweza kutoa huduma zetu katika mkoa wa Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro kwenye upande wa shairi pamoja na ngano. Kwa hiyo tumeendelea kutoa huduma zetu kutoka 2019, lakini pia tumeweza kutoa huduma ya bima ya mifugo katika mkoa wa Mbeya. Ukiangalia wengi ambao wanapata hizi changamoto ni wakulima wadogo ambao mitaji yao ni midogo, hawana kipato cha kuweza kukopa kutoka benki na kuweza kuwekeza kutafuta ile mitambo ya umwagiliaji au vifaa vya umwagiliaji. Kwa hiyo wanatumia nguvu kazi, jembe na tractors kuweza kujikimu au kuweza kuendesha shughuli zao za uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo na hili wimbi la mabadiliko ya tabia nchi limewaathiri kwa namna moja au nyingine. Sasa kuliangalia hili tatizo, NIC ndipo kushirikiana na wadau wengine tukaanzisha hii huduma ili tuweze kuwakinga na zile hasara ambazo wanakumbana nazo katika shughuli zao za kilimo kama ukame, mafuriko, mvua zilizokithiri, lakini pia kuna magonjwa na wadudu ambao wanashindwa kutibika au kudhibitika. Kwa hiyo kwa kuangalia hili tukaamua kuja na hii huduma. Kwa hiyo nikizungumza kama mimi ninasema kwamba huduma mwanzoni ilikuwa imepokelewa kwa kidogo, kwa sababu kulikuwa elimu ilikuwa hamna juu ya masuala ya bima na manufaa yake, lakini kwa sasa hivi kutokana na programu ambazo tunaziendesha kuhakikisha kwamba wakulima wanapata elimu, wanajua manufaa ya bima kupitia platform tofauti tofauti. Tunashirikiana pia na mabenki kuhakikisha kwamba huduma au hii elimu ya bima inafika kwa wananchi. Tunashirikiana na vyama vya msingi, yani AMCOS, kuhakikisha hizi huduma zinafika au wanajua elimu ya bima. Kwa hiyo kwa sasa hivi wameanza kuelewa nini maana ya bima, lakini zile testimonial ambazo wenzio ambao walijiunga katika huduma ya bima ya mazao wameweza kunufaika na huo mpango, basi na wengine wameweza kupata zile testimonial na kuweza kuhakikisha kwamba wanajiunga katika huduma ya bima.
Mtanzania ambaye amekusikiza kwa sasa, ni kwa namna gani anaweza kuwapata wa kumalizia?
Sisi uzuri kwamba tunapatikana nchi nzima. Ukienda Iringa utatukuta, ukienda Njombe utatukuta, ukienda Kagera utatukuta. Kwa hiyo coverage yetu ni nchi nzima. Kwa hiyo tunapatikana nchi nzima, lakini katika hivi viwanja vya Nane Nane mtu mwananchi ambaye anatusikiliza anaweza kuja hapa na kuweza kujipatia elimu juu ya masuala ya bima, lakini pia akajipatia elimu juu ya majanga ambayo yanamkabili kwenye maisha yake pamoja na mali zake. Na baada ya kupata hivyo anaweza kuamua sasa ni aina gani ya bima ambayo anaweza kaikata ili iweze kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kuja kupata elimu katika banda hili, lakini pia kama hawataweza kuja katika banda hili, tuna ofisi yetu ya mkoa hapa Mbeya, wanaweza kufika katika ofisi yetu ya Mbeya na kuweza kupata elimu na kuweza kukata huduma zetu za bima. Asante.
Asante mtazamaji wa TBC1, ni Prosper Peter akieleza yale ambayo yanapatikana na kutoka katika bima ya NIC. Wenyewe wanakuambia jikave na NIC, na ametueleza pia bima mbalimbali ambazo zinatolewa. Mkulima, mfugaji, mvuvi hujaachwa nyuma. Tembelea katika banda la NIC kwa ajili ya kujipatia bima yako, na kama alivyokueleza elimu pia utaipata hapa. TBC bado tupo katika viwanja vya John Mwakangale. Tangaza nasi.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.